Nilirudi pale,
Yeah, nilipoanzia,
si kimwili tu, Nilisimama mbele ya kioo kile kile, lakini safari yote ilikuwa nyuma ya macho yangu.
bali kiakili.
Kioo kilinyamaza,
Kisha kikaniangalia.
Niliona sura ile niliyokuwa nayo mwanzo wa safari, lakini macho hayakuwa yale ya zamani. Yalikuwa yamebeba miji, yalikuwa yamebeba sauti, yalikuwa yamebeba ukimya. Nimekuwa nani? Kioo hakikujibu, lakini kilinirudishia picha za kila nilichopitia. MwanaumeWaVivuli akinitazama kwa mbali, saa iliyosimama ikinicheka kimya, Mji Usiolala ukiendelea kukimbia, na barua bila mwisho ikiningoja nimalize.
Kioo
Si kinaonyesha uso tu,
kioo
kinaonyesha kile ambacho umekuwa ukikimbia. Hakidanganyi, lakini huwezi kukikimbia. Niliona Kiti Kisicho na Mwenyewe kikizunguka kichwani, nikasikia kelele za mazingaombwe zikibadilika kuwa kimya. Nikakumbuka Watu wa Kesho wakiniangalia, wakisubiri majibu yangu ya leo. Nikakumbuka Nyumbani, mahali ambapo nilijificha na kujitafuta kwa wakati mmoja. Nikakumbuka Uchumi wa Karatasi ambao ulipima kila kitu isipokuwa moyo wangu. Ndipo nikagundua safari yote haikuwa ya kwenda mbali, ilikuwa ya kurudi ndani.
Kioo kikaanza kuongea kwa mara ya kwanza,
Ulitafuta dunia,
lakini dunia ilikuwa ndani yako.
Ulitafuta watu,
Lakini ulikuwa umesahau nafsi yako.
Ulikimbia ukimya,
Lakini ukimya ulikuwa mwalimu wako.
Nikanyamaza kwa sababu mara hii nilikuwa nimeanza kusikia. Sasa sielewi maisha kama zamani. Sioni majina tu, naona safari. Sioni namba tu, naona maumivu. Sioni kelele tu, naona ukimya unaosema ukweli. Nimejifunza jambo moja: mtu haumbwi na alikotoka tu, bali na kila alichokikimbia na kurudi nacho. Na kila nilichotafuta nje kilikuwa kikinisubiri ndani.
Kioo
Si kinaonyesha uso tu, kinaonyesha kile ambacho umekuwa ukikimbia. Hakidanganyi, lakini huwezi kukikimbia.
Nikaanza kuondoka mbele ya kioo, lakini sauti yake kaniita mara mwisho.
Usikimbie tena nafsi yako,
kwa sababu safari hii
umekamilika pale ulipoanza.
Kimya.